Oya hey, da, noma sana. Ambaye kapata kapata, ambaye kakosa kakosa. Hii hapa ni tunaendelea episode ya pili. Wanangu bado ni wengi hawajapata wapendo wao, inabidi wapate wapendo wao. Single lady njoo dadangu. Manzi nimeletea mashine baba. Hatari noma sana. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa B.
Unaitwa B.
Yeah.
Ile B ndo nani kabisa B?
Beyonce.
Anaitwa baba.
B B B.
Beyonce. Inabidi upate Jay-Z sasa. Beyonce unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yoyote ile.
Una kazi yoyote Beyonce?
Yeah.
Beyonce unapenda mwanaume gani? Mwenye sifa gani? Anacheka kwanza, anacheka kwa dharau. Unapenda mwenye sifa gani?
Mwanaume mtanashati.
Mtanashati ndio.
Mwanaume fulani hivi, yani gentleman.
Gentleman.
Yeah.
Unapenda ambaye amekuzidi age ama ambaye umemzidi age, miaka inamaanisha kuzaliwa?
Ambaye amenizidi.
Ambaye amekuzidi vipi? Wewe kwanza miaka mingapi?
Mimi miaka 19.
Yeah. Miaka 19. Maana Wanyamwezi unajua miaka yako na hao ipoje? Wanyamwezi naona hawajapasua. Wanyamwezi naona hawajapasua. Kwa kuwa amniambia sasa pasua bana, naomba niondolee ambaye sio mtanashati, niondolee wawili ambao sio watanashati. Yaani ambao sio vitu vyako kabisa, wawili tu.
Mimi hata wote sio vitu vyangu.
Tukapini hapo. Wote sio vitu vyako?
Yeah.
Sawa. Yo, kabla hujatoboa wakutoboa wenyewe. Njoo, njoo mama. Tuanze kaa kwa hapo. Unakuaje bigi?
Fresh.
Kama gaa.
Kama kaa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Smart boy.
Anaitwa Smart boy.
Yeah.
Mimi swali kwako mwanangu before binti sijamuuliza. Wewe mtanashati ama sio mtanashati?
Mimi Mnyamwezi sana.
Yaani ushavuka mpaka level utanashati.
Yeah. Lakini nashangaa eti kwamba mimi sio mtanashati. Amenishusha sana yani.
Pole sana mzee.
Inauma lakini lazima nimpe tu makavu yake.
Ila vipi umempenda?
Kwenye engo engo kidogo kidogo kwa sababu yeye anakala kidogo ya malaika.
Ndio.
Tungempitisha lakini yeye hajatupitisha.
Aisee.
Yeah.
Kwa hivi hujapenda kipi kwa mtanashati wangu ambao kasema ile Mnyamwezi kabisa?
Yaani wala hata chochote.
Ana chochote.
Yeah.
Wewe una chochote mzee? Ogopa binti akamwambia una chochote mzee wangu.
Mimi mwenyewe tu simkubali sana kivile.
Noma sana.
Kwa sababu unajua si tumekuja hapa tunakuja kutafuta pisi ambayo inanyooka na ambayo tutaiweka ndani, lakini hapo ana vigezo soni soni kwake kusha kwa vitu vingi.
Ndio. Yeye.
Sijui kama anatafuta nini. So unajua mtu anaonekana appearance ya kwanza tu. Max zote zinaweza zikashuka. Mimi nilikuwa sijamcheki vizuri, kumbe anatoboa toboa sasa.
Sio vitu vyetu, sio tu wa dini.
Sisi watu kidogo ambao tulipita kule machachi. Huyu kama pepo hii.
So hapa hamna mwanamke wa kuoa kabisa.
Yaani hapa kimbembe hichi.
Wow,
Yaani mwanamke wa hivi. Hata mzazi anakuambia mwanangu hapo umepigwa. Amesema ana miaka ngapi?
19.
Ashatumika sana.
Yeye. Una kipi cha kumjibu ambaye akamwambia umetumika sana?
Namchukulia tu.
Tupite.
Tupite zetu.
Njoo kwa hapa. Kaa kwa hapo kidogo, sogea kidogo. Wanakuaje Mnyamwezi?
Kama kawa.
Wewe mwanzo pia ulikosa mwana. Vipi lakini?
Ni matokeo, hata shuleni mtu anakosa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Viva.
Anaitwa V. So mchumba kapasua mwanangu. Kasema uso mtanashati. Na kipi cha kumwambia?
Mchumba mimi ashanikera.
Kwanza mchumba hajapasua, pasua mwenyewe mzee. Yaani vipi? Kipi ambacho hujapenda?
Alivyoongea kauli yake tu imenikera.
Kauli ipi baba?
Eti wote hawana vitu vyangu, sio watanashati, afu sisi level tushavuka. Kwa ng'ambo huko.
Sasa kwa mambele baba. Oa, Mnyamwezi huyu hapa, hujapenda kipi?
Hata chochote kile.
Chochote kile. Ona kipi cha kumwambia mchumba?
Anaambia sina chochote kile. Kwa hiyo anajua mpaka lile sina.
Ogopa.
Anajua.
Yaani una hili wala lile.
Anasema wala lile.
Una hili
Hapo mwanamke mimi sijamuelewa.
Hujamuelewa kabisa. Una kipi cha kumwambia utuvuke?
Tuvuke.
Ah. Mazee ni noma sana. Ogopa ukiambiwa una hili wala lile. Inakuwaje bigi?
Ni poa baba.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Anaitwa nani tena?
Naitwa King Kong.
Ndo King Kong. Oh, hujapenda kipi kwa Mnyamwezi dadangu?
Alivyokuwa kwanza na ndevu ndevu.
Vipi? Ndevu unapenda au hupendi ndevu?
Ah, hata sitaki.
Hutaki ndevu?
Yeah.
Eh. Wewe hujapenda binti kasema wewe sio Mnyamwezi, apendi ndevu. Una kipi cha kumwambia?
Mimi na mengi sana. Ushawahi kutoa mic hapa, na mengi sana kumwambia.
Mama yangu.
Na mengi sana. Niseme kwanza nashukuru. Nashukuru, lakini unajua kwenye mahusiano yangu sasa hivi na miaka kama miaka mingapi hivi, mimi ni mzoefu kwenye mahusiano.
Wewe ni nguli, ni gwiji.
Ya ni gwiji. Useme tu nimeteleza kidogo mpaka niko hapa.
Ndio.
Niseme demu mwenyewe, tuseme kifupi hajui kuongea.
Oh my God.
Ndio cha kwanza, kifupi hajui kuongea. Mimi siwezi nikadate na mtu ambaye hajui kuongea.
Ndio.
Sidhani anaweza kanitetea nini kwa watu. Sidhani nikitongoza mwanamke ambaye anamshinda, sidhani ataenda kumchamba nini. Hajui kuongea.
Hajui kuongea.
Cha pili ambacho nilitaka kumpitisha ni miaka.
Twende basi. Miaka.
Size ya kina Yamali. Miaka 19. Mimi nifikiri labda hajatumika sana, lakini nakuja kukuta kuongea kwake huku. Huwezi ukaja kumwambia mwanaume kwamba hana hata kitu, kwani sio level zangu bro. Huyu ametumika sana. Ametumika sana. Niseme kifupi, mimi nimekuja nimejiandaa bro.
Bango linaongea.
Linaongea. Kwa hiyo nimejiandaa hizi na rangi kama 10. Kwa mimi natafuta kuoa. Na kama natafuta kuoa, itikadi zangu zimenituma nisioe used bro. Because ambaye amenitoa big bro utakuta ni mtu mwingine, mimi nakuja kuoa mke wa watu bro.
Da. Sema ningelia hela mimi ni host.
Hamna usilie, ni mambo ya kawaida. Unakuta mtu anaoa ni mke wa watu. Unasikia bro? Asio kumbe wa kwangu bro, mimi nimeweka order.
Oh, noma sana. Una kipi cha kumwambia? Sema hujui kuongea.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Mama ya, mama ya. Tuambie, tuambie.
Sijamaliza.
Ndio.
Na kingine nilimwona demu ni mshamba.
Mama ya.
Sasa hivi ngoja niangalie. Saa 10 na dakika 38.
Ndio.
Ana koti kwa jua hili.
Yo, ni fashion bro. Fashion.
Fashion ya aina gani kwa mtoto kama huyu? Kwa miaka 20, miaka 19.
Yo, noma sana.
Kwa hiyo niseme demu ni mshamba. Nilivyomwona tu kavaa hivi viatu niliona ni mshamba. Nikamwona na koti tena, kama si ukimwi ni ushamba. Kwa kubali kimoja, kama sio mshamba na ukimwi.
Yo, hii ni POP Balloon All for Love, man. Hayo una kipi cha kumwambia? Jamaa amekuchambua sana unaambia.
Sina mengi ya kuongea. Maana mitu kwangu nachukulia tu kama dharau.
Unaona kama so vitu vyako yani.
Dharau. Yaani sio vitu vyangu.
So vitu vyako. Basi twende. Twende mama. Jamani ni balaa tu. Twende. Balaa ni zito sana. Sema kwa hapa. Sasa hapa kumebaki puto moja. Kwanza kuna puto mbili bana. Hawa jamaa bado wanakupenda. Hawa jamaa hata umeongea mengi ila bado wanakupenda. Wanavutiwa na wewe. Chukua pini hapa. Shika pini mkononi. Njoo hapa. Before hujapasua puto, una kipi jamaa cha kumuuliza? Kaa kwa hapa, sogea kwa hapa, geuka kwa hivi. Una kipi cha kumuuliza? Ama ndo sio type yao kabisa?
Yaani sio type yangu kabisa.
Sio type.
Sina hata chochote cha kuongea.
Mwanangu, kabla hujapasua naomba kwanza kidogo ujitetee. Vipi lakini?
Safi.
Kama gaa.
Sana kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa D-Boss.
Unaitwa D-Boss. D-Boss, kasema sio type yake. Mimi nikupatia offer, bonus. Jitetee. Kwa kuwa bado unao maana bado unampenda, jitetee kidogo.
Ni kweli mimi sijapasua kwa sababu ya nimemuelewa.
Ndio.
Japokuwa kwa maneno yote ambayo mmoja ongea pia na yeye pia ameongea, mimi nimemuelewa. So na kama Yeye kwake ameona kwamba mimi sio type yake, mimi sitomlazimisha. Si unajua mapenzi ni kuridhia.
Ndio. Nikuridhia.
Ndio, na kama yeye hataki ni vile hataki. Kwa hiyo mimi natafuta mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe kwanza aridhie kuwa na mimi, afu na mimi pia niridhie kuwa naye. Kwa sababu mimi nimekuja hapa kutafuta mchumba ambaye atanipenda na ambaye nitaanza naye maisha. Mimi sijaja kutafuta mchumba hapo kwa sababu ya kama sijui anasemaga prestige. Kwa hiyo mimi sijaja kujionyesha, bali nimekuja kutafuta mwanamke ambaye ni wa kweli. Kwa kama yeye amesema kama type yake hapa, haina noma.
Sawa Sharukani.
Je, vipi Mnyamwezi amejielezea? Bado utamfikiria au utapasua?
Sitamfikiria.
Pasua basi tuondoke.
Sipasue nguvu.
Mnyamwezi kajielezea, twende twende. Twende, twende. Njoo geuka kwa hivi. Wanyamwezi wanajielezea bado wanapewa no mazee. Hey, kaa kwa hapa, kaa kwa hapa. Kaa hapa. Geuka hivi, geuka hivi. Geuka hivi, geuka hivi, geuka hivi. Mzee nakuaje?
Safi.
Anaitwa mzee wa ua kama kaa.
Kama kawa.
Vipi? Tunapasua au una kipi cha kumuuliza?
Tunapasua tu.
Pasua kwanza tuendelee.
Dakika za jioni.
Wa mzee, vipi unajisikiaje?
Kawaida.
Kawaida. Una kitu ambacho unatamani kumwambia au ndo tupite?
Mimi kwanza nashangaa.
Shangaa nini mzee?
Unajua tupo wengi hapa. Alafu hataki hata mmoja. Sasa atamtaka nani?
Ah, manake type yake amekosa mzee.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio wote hapo kabisa kwa type yake.
Sema nataka mtanashati afu ajione mtana na shati hapa.
Watanashati mbona wapo wengi hapa?
Kwa vipi? Njoo kwa mbele kidogo. Je, hapa kuna mtanashati?
Adakula.
Yo, hii ni Pop Balloon oh Found Love. Ni mdada amekosa mpenzi kwa sababu amekosa, njoo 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 njoo. Amekosa mpenzi manake sio riski yake. Basi tunaomba uondoke. Tunaomba uondoke. Hatujamaliza bado, wachumba wapo na ni wengi sana.